Madha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Madha qala wa madha yaqulu alunuqu alladhi yakhruju minan nari. Ndugu zangu, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Shingo ambayo hujitokeza ghafla ndani ya moto wa Jahannam, kama alivyotuelezea mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika as-silsila as-sahiha ya al-Imam al-Albani kwa nambari 2699 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yakhruju unuqun minan nari yawma alqiyamati yatakallamu wa yaqul, siku ya Kiyama hukumu itakapopita, wa motoni wakapelekwa motoni, wa peponi wakapelekwa peponi, kila mmoja akiwa ana msimamizi au ana wasimamizi malaika 19 ndio wanaodili naye mtu mmoja katika kumtesa, katika kumwadhibu, katika kumlipa malipo anayoyastahiki. Fedhuli na mkorofi, mkaidi aliyemuasi Allah hapa duniani na akafanya mengi kinyume na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja tu anashughulikiwa na malaika 19. Wakati adhabu zinaendelea, adhabu za kudumu, hakuna kufa tena, hakuna yani ni kuteseka kwenda mbele. Ghafla bin vu, kuna shingo itajitokeza, shingo bila kiwiliwili. Dalili ya kutisha, dalili ya kustajabisha, dalili ya ajabu katika maajabu. Wala si shingo kama yangu au yako, kijishingo kidogo, bali ni shingo kubwa sana. Msikiti hata jiji lizima pengine linaweza lisiingie kwa ukubwa wa shingo hilo. Ndugu yangu, vuta picha hapa ulipo. Ghafla usiku ukutane na shingo tu inakusemesha, kiwiliwili hakionekani, akili zinaweza zikakuruka na ukachanganyikiwa. Sasa shingo kubwa kabisa litajitokeza siku ya Kiyama, litaibuka siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam, kana kwamba ilichimbiwa chini zaidi, itaibuka juu, huku ikiwa na macho mawili, huku ikiwa ina ulimi, shingo kama shingo ya mtu, lakini si shingo ya kawaida. Kipi sasa kitakachotokea na yapi yatakayojiri? Shingo hilo litasema, wukiltu alyawma bithalathatin, leo nimepewa kazi ya kula sahani moja na watu wa aina tatu. Leo nitadili na watu wa aina tatu. Leo nitawakosesha raha watu wa aina tatu. Leo nitawanyanyasa watu wa aina tatu. Leo nitawaadhibu watu watatu. Watu gani hao watatu? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamalizia akasema, mtu wa kwanza kabisa, bikulli jabbarin anid, wa kwanza kabisa ambaye nitadili naye siku hii ya leo. Shingo inasema wa kwanza ambaye nitakula naye sahani moja kuanzia hivi leo milele na milele. Nani huyo wa kwanza? Anasema bikulli jabbarin anid, kila aliye jabbari, kila aliye dhalimu, kila aliye dikteta, kila aliye mwenye kudhulumu na kunyanyasa na kuonea watu, jabbari, jeuri, kiburi, anid, tena mkaidi kupita maelezo. Hii ni sifa ya kwanza, au huyu ni mtu wa kwanza ambaye hiyo shingo au hilo shingo litadili naye na kula naye sahani moja. Kisha akamtaja mtu wa pili akasema, wabiman jaala maa Allahi ilahan akhar, na leo nitadili na wale wote ambao wamemjalia Allah kuwa na Mungu mwingine. Wanapokwama wanakwenda kwa waungu wengine, wanapoomba wanamwomba asiyekuwa Allah, wanapoabudu wanachanganya ibada baina ya Allah ama na majini ama na vibuyu ama na vibanda ama na chochote kile.
Kila ambaye amemshirikisha Mola wake katika ulimwengu huu, naye leo nitakula naye sahani moja. Na mtu wa tatu anasema waman qatala nafsan bighairi nafsin, na mtu yoyote ambaye duniani alipata kuua nafsi ya mtu pasi na haki yoyote ile. Ndugu zangu wauaji, popote pale mulipo, hii message iwafikie. Ama uwe muuaji kwa jina la dini, au uwe muuaji kwa jina la ubaguzi, au uwe muuaji kwa ajili ya nguvu zako na utawala wako, au uwe muuaji kwa sababu zozote zile. Kama historia yako inaonyesha uliwahi kutoa roho ya mtu, haimaanishi ulitumwa na bosi wako au wewe mwenyewe, haimaanishi umetumwa na imani yako feki ya kuonea watu na kuwaua watu na kusingizia dini, utajua mwenyewe. Ili mradi kama historia inaonyesha wewe uliwahi kuua, wallahi moto wa jahannam ni makazi yako siku ya Kiyama. Na labda ulete toba, tena toba ya dhati, tena iwe iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shingo ya ajabu kabisa, shingo iliyokosa kiwiliwili. Maajabu ni kumtisha mtu, ni kumpagawisha mtu. Shingo inakuja inapaa yenyewe, inakwenda bila ya hata kiwiliwili, inamtafuta kila ambaye ameua katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini basi iwe hivyo? Kwa sababu haya matatu ni makubwa sana. Hakuna jambo kubwa katika ulimwengu huu kama mtu kuwa dhalim, kama mtu kuwa bepari, kama mtu kuwa mkaidi, kama mtu kuwa dhalimu, kama mtu kutumia opportunity alizonazo, fursa alizonazo, nguvu alionayo, mali alionayo, mwili alionao, elimu alionayo, kuonea watu na kuwatesa watu na kuwaua watu. Nasema watu bila ya kujali dini zao. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote kama Waislamu tunafahamu ya kwamba shirki ni dhambi ya kwanza kabisa katika madhambi yote. Kwa ukubwa kabisa, nambari moja ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la tatu, kutoa roho ya mtu. Mimi nina hakika, uhakika wa asilimia 99.9 na pointi moja iliyobakia namwachia Mola wangu, ya kwamba kila aliyeua hana raha katika nafsi yake, hata kama ana mshahara mzuri. Damu ya mtu inamsuta, usiku anaweweseka, na hakika katika mwili wangu, hata kama atazuba kuonyesha kwamba ana furaha, lakini nafsi yake haitakuwa na raha mpaka anakufa. Picha ya yule aliyemuua, ama alimmiminia risasi, au alimuua kwa uchawi, au alimuua kwa sumu, kwa lolote lile, picha ile kila mara itakuwa inakuja katika mawazo yake, fikra zake, kichwa chake na mbele ya macho yake milele na milele. Raha gani sasa ulionayo? Na siku ya Kiyama nakusubiria yule uliyemuua. Ndugu zangu Waislamu, usitosheke na hadithi hii. Mimi leo nataka nikupe hadithi kadhaa wa kadhaa kuonyesha ubaya ulioje, kosa la jinai lilioje, kutoa roho ya mtu, kuua au kumuua Muislamu muumini aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Katika hadithi iliyokuja katika Jami'u Tirmidhi, hadithi nambari 1398, hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni haya maneno, muuaji popote pale ulipo duniani, ewe ambaye katika historia yako uliwahi kumwaga damu ya Muislam, uliwahi kutoa roho ya Muislam, uliwahi kuua nafsi ya Muislam, sikiliza maneno haya, sikiliza ahadi hii, ahadi ya mkweli mwaminifu Bwana Mtume Muhammad Ahadi isiyogonga ukuta, ahadi isiyofeli, ahadi ambayo itaanza kufanya kazi hapa duniani kabla ya akhera. Mtume Muhammad katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 1398, hadithi ya Abu Huraira na Abu Sa'id Al-Khudri, anasema law anna ahla as-samawati wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin la kabbahum Allahu fi an-nar. Lau watu wanaoishi mbinguni, viumbe wanaoishi mbinguni na viumbe wote wanaoishi ardhini wakishirikiana, wakiwa pamoja, wakipanga mipango ya kumuua Muislamu mmoja, kumwaga damu ya Muislamu mmoja, Allah ameahidi ya kuwa wote hao wanaoishi mbinguni na wote hao wanaoishi ardhini, muda wa kuwa wamekubaliana, wakapanga, wakashirikiana kutoa roho ya Muislamu, kumwaga damu ya Muislamu, kutoa nafsi ya Muislamu, Allah anasema nami naahidi nitawatia katika moto wa Jahannam, nitawajaza katika moto wa Jahannam. Mimi ninastaajabu sana ndugu zangu, ninajistaajabu mwenyewe na kukustajabu wewe, mwenye macho mawili, mwenye pua ambazo zikiziba kwa makamasi, kwa mafua raha huna, mwenye masikio yakiuma raha huna, mwenye jino likiuma mkubwa mzima raha huna, unayesinzia taimu za kulala zikifika automatical uwe utakaikuwa unadondoka na kulala. Na kustajabu sana, jeuri yote hii ya nini? Kiburi yote hii ya nini? Ukaidi wote huwa nini? Ugaidi wote huwa nini? Kufikia hatua kujitia kwamba tuna nguvu mpaka tunaonea wasiokuwa na hatia, wanyonge wa Mungu, maskini wa Mungu, na kutoa roho za viumbe wa Mungu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu nambari moja katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa katika hali ya unyonge, hakuna mnyonge na mdhaifu kama yeye. Lakini leo mwanadamu ndio ni jeuri kuliko wote, hajui kwamba iko siku. Na kustajabu sana mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameenda mbali zaidi katika asilsila as-sahiha kwa nambari 689 na katika Sahihul Jami'i kwa nambari 23 hadithi ya Anas. Hadithi hii wallahi nilistajabu mara mbili mbili, ikabidi niingie katika asnadi mbalimbali za hadithi na wanawachuoni mbalimbali wa hadithi katika mawaqi mbalimbali za kwao, ilibidi nifanye research kwa mara nyingine hadithi hii ni sahihi au la, kisha nikaja kuikuta ni hadithi sahihi katika ahadithi zilizo sahihi. Hadithi gani ndugu zangu? Wallahi muuaji popote pale ulipo, hadithi hii pia ipate kukusuta katika maisha yako. Na damu ya mtu inatiririka kama inavyotiririka, basi itatiririka katika familia yako, ukoo wako kwa ujumla. Leo unaua kwa sababu chuki zako, kesho utaondoka, familia yako laana ya mauaji itaendelea kuwafikia kama cheni ya mnyororo, kama mtiririko wa damu ile ilivyotiririka katika mwili wa yule ambaye umemuua. Hadithi hii ni ya ajabu sana. Hadithi hii kwa kweli kabisa ni mara yangu ya kwanza naisoma hadithi hii. Ilmu ni bahari, ilmu tulionayo sisi ni nukta ndogo sana, hata ni chini ya nukta, au chukua nukta igawanye mara milioni 10, ndio ilmu tulionayo. Si chochote si lolote, sisi ni wanyonge madhaifu mbele ya Allah. Allah ndiye anayetuwafikisha kusimama mbele yenu, na ndio maana nasema wazi kabisa hii hadithi ilinistajabisha, hii hadithi ilibidi nitafute usahihi wake. Akili yangu ya kawaida ikaanza kuona mbona mazito haya, ni kipi na kwa sababu gani na ni hadithi ipi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, ni hadithi ipi na kwa nini hadithi hii imestajabisha? Unaweza Ukaipokea katika hali ya kawaida sana, lakini kama una akili ya kutafakar, hadithi hii inaweza pia ikakupa tabu. Katika hadithi hiyo ambayo nimetangulia kuitaja mapokezi yake katika silsila sahiha nambari 689, hadithi ya Anas ibn Malik, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: aballahu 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 an yaj'ala liqatilil mu'mini taubatan. Allah amekataa katu katu kabisa ya kuwa yoyote mwenye kutoa roho ya mu'min, roho ya Muislam, Allah amekataa, Allah amekataa, Allah amekataa katu katu kabisa kumfungulia mlango wa toba, mlango wa toba kwa wauaji. Allah amekataa kumwafikisha, kumwelekeza, kumfungulia mlango wa tauba ili arudi kwake, bali amemfungia mlango wa tauba wauaji 99% mpaka wanaingia kaburini hawastuki kwamba wanachokifanya ni kibaya, damu haiwasuti. Haya yote ni mipango ya Allah ili awapokee na damu za watu, harufu za watu, miili ya watu, roho za watu, nafsi za watu, ili awatie ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna jambo baya duniani kama kuwekwa mbali na toba, kama kuondolewa toba, kama kufungiwa toba na mlango wa toba kwa ujumla. Sasa Allah, Mtume anasema hakika ya Allah amekataa katu katu kabisa ya kuwa muuaji wa Waislamu hatumfungulia milango ya toba, hatumwezesha kuweza kutubu, hatumwafikisha kuweza kutubu. Anataka mpokee na ujanja wake na usnaipa wake na ushabaha wake na nguvu zake na mambo yake na nyota zake na ugaidi wake, ampokee vizuri ili aweze kula naye sahani moja. Hakuna baya duniani kwangu mimi, sijui kwenu nyinyi, kama mtu unakosea kisha huwafikishwi kurudi kwa Allah, kutubia kwa Allah, baya sana. Manake ukiwafikishwa kutubu, manake aliyekuwafikisha atakusamehe madhambi yote na atakupokea. Lakini akikufungia milango ya tauba, manake ana hamu na wewe akutafune kama ulivyotafuna watu katika ulimwengu huu. Message kwa wauaji wote duniani popote pale walipo. Ndugu zangu, na hii hadithi ni dalili tosha ya kuwa mauaji ni jambo baya sana, hasa kumuua Muislamu ni jambo baya sana kiasi ambacho Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu anakataa kumwafikisha mtu mlango wa kutubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali njoo katika hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud, hadithi nambari 4270, na ameipokea Imam An-Nasai hadithi nambari 3984. Hadithi Abu Darda, hadithi ya Abu Ad-Darda, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza ya kuwa madhambi mawili au watu wa aina mbili au madhambi ya aina mbili ni vigumu sana kupata msamaha wa Allah. Anasema Mtume Muhammad, kullu dhanbin asa Allahu an yaghfira illa man mata mushrikan au mu'min qatala mu'minan muta'ammida. Kila dhambi huenda Allah kayasamehe madhambi yote kasoro madhambi ya aina mbili. Dhambi la kwanza ni mtu kufanya shirki. Dhambi ya shirki uwezekano ni mdogo mno wa Allah kusamehe. Kisha akasema Mtume Muhammad, au mu'min muislam atakayemuua muislamu mwenzake maksudi kabisa, uwezekano wa kusamehewa huyo pia haupo. Rejea katika ulimwengu wa Kiislamu. Nitakupeni tu nchi ambazo kwa wingi pana Waislamu wengi, nchi zinazoitwa nchi za Waislamu au za Kiislamu. Afrika hii Nchi ambayo waumini wake wa Kiislamu ni 100%, Somalia. Tangia wamepigana mpaka leo nchi imeshindwa kurudi kama ilivyokuwa. Wanauana wao kwa wao. Muislamu anamwaga damu ya Muislamu mwenzake. Twende tena Libya, wanauana ni wa Libya wenyewe. Twende tena Iraq, wanauana ni wa Iraqi wenyewe. Twende tena Syria, wanauana ni hao hao. Ni nchi za Kiislamu au za Waislamu. Nchi za Kiislamu zenyewe zimezivamia na kuwaua watu wake, mpaka leo wanawaua. Muislamu anamwaga damu ya Muislamu mwenzake. Hao New Zealand wakifa hata watu 500 acha 50, hawatostuka kwa sababu wao wenyewe ni wauaji, wanaua kwa makwao. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fa fi nnar. Waislamu wawili wakikabiliana, wakikutana kwa panga zao mbili, kwa silaha zao mbili, kwa malengo ya kutaka kuuana, anasema muuaji ni mtu wa motoni na muuliwa naye atakwenda motoni. Mtume akaulizwa, fama balu lmaktul ya Rasulullah, kosa la muuliwa ni nini ya Rasulullah? Muuaji kwenda motoni anastahiki kwa sababu katoa roho ya mtu, na muuliwa kosa lake nini? Ameuliwa, ameonewa, amedhulumiwa, ameuliwa huyo, kosa lake nini ya Rasulullah? Akasema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, anasema hakupata nafasi tu, na yeye pia alikuwa katika kuliendea hilo la kutaka kumuua ndugu yake. Laiti angewahi na yeye angeua ndugu yake. Ichukulieni tu mnauana huko, mchukulie hiyo ni dini. Uislamu uko mbali na mauaji yote haya. Mnauana kwa mambo yenu na chuki zenu nyinyi, wala sio jambo ambalo Uislamu umeagiza. Ndugu zangu, nataka niendelee kukumiminia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye kuonyesha uzito na ubaya wa kumwaga damu ya Muislamu. Katika hadithi aliyopokea Imamu An-Nasai, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anasema, qatlul mu'mini a'zamu 'inda Allahi min zawali dunya, kumuua muumini mmoja, kumuua muislamu mmoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni baya mno, hilo ni zito mno kuliko hata kuondoka kwa dunia nzima. Yaani uje uichome dunia nzima moto iondoke, hilo kwa Allah ni dogo kuliko kutoa roho ya mtu muumini mmoja. Bali katika Sunan ya Ibn Majah hadithi nambari 2668 anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la zawalu dunya ahwanu ala Allahi min qatli mu'minin bighairi haqqin, kuondoka kwa dunia yote, kuteketea kwa dunia yote, kupeperuka kwa dunia yote, hilo ni jepesi mno kwa Allah kuliko kumuua Muislamu mmoja bila ya sababu yoyote wala haki yoyote. Taka hadithi hizi zizingatiwe sana ndugu zangu Waislamu popote pale mtakapokuwa duniani. Lakini katika Sunan ya Ibn Majah tena hadithi nambari 3930, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Sikiliza hadithi nyingine kubwa kabisa, zito kabisa, yenye kuonyesha ubaya wa kutoa roho ya Muislam, kumwaga damu ya Muislam, kutoa nafsi ya Muislam. Ndugu yangu Muislam, pokea hadithi ya mtume wako Muhammad. Anasema Mtume Muhammad, Abdullah ibn Umar anasema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatufu bilka'bati wa yaqulu ma atyabaki wa atyaba rihaki ma a'zamaki wa a'zama hurmataki walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'mini a'zamu 'inda Allahi hurmatan minki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja ya masiku, sahaba Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma amemuona akitufu katika Al-Kaaba, nyumba kongwe kabisa, nyumba ya kale kabisa, nyumba iliyowekwa kwa ajili ya watu, kibla cha Waislam, nyumba ya Allah, nyumba tukufu takatifu. Mtume alikuwa akitufu mara saba, basi kila anapotufu anaitazama Al-Kaaba na kuisemesha Al-Kaaba, anaiambia Al-Kaaba, uzuri ulioje wewe ulionayo. Kisha akasema Al-Kaaba, harufu yako, uzuri ulioje uliopo katika harufu yako. Al-Kaaba, utukufu ulioje uliojaliwa wewe, nyumba kongwe, nyumba kale ya Allah. Al-Kaaba, utukufu ulioje uliopewa, heshima iliyoje uliopewa. Mtume anamwaga sifa kemkem, anaifagilia Al-Kaaba kweli kweli, pamoja na sifa zote. Kisha akaiambia neno zito kabisa, akawambia walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake, naye ni Allah, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Mtume anaapa, anaiambia Al-Kaaba, pamoja na uzuri wako, utukufu wako, utakatifu wako, heshima yako, harufu yako iliyo nzuri, ninaapa ya kuwa la hurmatul mu'mini a'zamu inda Allahi hurmatan minki, mu'mini wa Kiislam ana heshima zaidi kuliko wewe Al-Kaaba, mu'mini wa Kiislam ana utukufu kuliko wewe Al-Kaaba. Hilo ulikuwa unalijua kwamba Muislamu ni mtukufu kuliko hata Al-Kaaba? Muislamu ni mtakatifu kuliko hata Al-Kaaba? Heshima yake kubwa kuliko hata Al-Kaaba? Wewe toa roho za watu tu, toa roho za watu tu. Qur'ani ipo, haijaacha kitu. Qur'ani ipo, haijaacha kitu. Na siku hizi tunapiga dua kisailensa kwa wauaji wanaowaua ndugu zetu popote pale walipo duniani. Dua nzito nzito zipo za kukusukumia kensa, za kukusukumia nini, zipo, wala usije ukapinga. Qur'ani haijaacha kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujapatapo kuacho kitu katika kitabu hichi. Waislamu, taka niendelee kukupa maelezo na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa roho ya mtu yoyote yule, yoyote yule, awe Muislam asiwe Muislam, kiumbe mwenye roho, hilo amelijalia kwamba ni dhambi la tatu kwa ukubwa katika madhambi saba yenye kuangamiza. Anasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza. Madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza. Dhambi la kwanza akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili akasema wasihru, na kufanya uchawi. Na jambo la tatu akasema wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi yoyote ile, iwe ya Muislam, iwe ya Mkristo, iwe ya Myahudi, iwe ya mpagani, iwe ya Budha, iwe ya Baniani, nafsi yoyote iliyoumbwa na mwenyewe ni kosa la tatu katika madhambi saba yenye kuangamiza. Kisha akasema dhambi la nne, wa aklu mali liyatim, kula mali ya mayatima. Dhambi la tano, wa aklu riba, na kula riba. Dhambi la sita, watawalli yauma zahfi, kukimbia siku ya vita. Dhambi ya saba akasema waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, kuwazulia uongo, kuwapaka matope, kuwasingizia waumini wa kike watakatifu watukufu, waumini wa kweli hawajui machafu, kisha weye uje uwasingizie maovu na machafu. Madhambi saba yenye kuangamiza. Katika Sahihi al-Bukhari Mtume anasema lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yasub au ma lam yusib daman haraman. Muumini siku ya Kiyama hatokuja kujiachia kwa mapana na marefu siku ya Kiyama Pindi ambapo atakapokuja hali ya kuwa katika faili lake hakuna umwagaji wa damu. Maana yake nini? Maana yake ni nini? Maana yake ukitaka uje siku ya Kiyama mwepesi kabisa, huna rundo, faili lako safi, CV yako nzuri, unakwenda kukutana na muumba wako aliyekuleta duniani kwa ajili ya hukumu na siku ya hukumu. Basi anasema muumini atakayekuwa na wasaa, atakayekuwa mwepesi, atakayekuwa na furaha, atakayefuzu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama ni yule ambaye katika faili lake hakuna tone la damu aliwahi kumwaga duniani. Hii manake mimi na wewe katika historia kama tuliwahi kumwaga damu, faili letu limechafuka, lina doa jeusi kubwa, halifutiki, halitofutika, na CV umejaribia mbele ya Mola wako mtukufu. Muuaji, ama ana laka an tarji, bado tuko maelezo yote, ahadithi zote za mtume wako Muhammad, bado tu hautaki kurudi kwa Mola wako na kuachana na masala mazima ya kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, katika Jamiu Tirmidhi, nataka nimalizie khutba hii leo hii na nipende dakika 3 mpaka 5 nimalizie hadithi ya Ibn Abbas. Mtume anasema yaji'u al-maqtulu bil-qatili yawm al-qiyama nasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi wa awdajuhu takhshubu daman yaqulu ya rabbi hadha qatalani hatta yudnihi min al-arshi, wa fi riwayatin ya rabbi hadha qatalani fas'alhu fima qatalani. Waliouawa wote wametangulia mbele ya haki, hawapo. Waliouawa wote, umemuua kwa gari lako, umemwekea sumu, umemwendea kwa mchawi, kapigwa juu kwa juu kafa, umemuua kwa risasi, vyovyote vile utakavyoua. Mtume anasema waliouawa wote siku ya Kiyama watawekwa pahala pamoja. Paragumu litakapopigwa watafufuliwa, ili hali miili yao ina maumivu ile ile au yale yale, vidonda vile vile, kuumizwa kule kule, damu ile pia itaanza kutoka. Kisha watakwenda kuwakamata wote waliowaua. Kumbuka kuwa siku ya Kiyama sote tutakuwa mabwegi. Habari ya kusema nishike, nitamsukuma, nitampiga, hakuna. Sote mabwege siku ya Kiyama. Tunafufuliwa uchi wa nyama, hatuna viatu, jua imesogezwa, ukifanya hivyo unaigusa, malaika unaona live, Jibril na mbawa 600, moto wa Jahannam ule unaunguruma, unataja majina ya watu, vitu live bila ya chenga. Utakuwa bwege kama sijui nani, anakushika tule, anakuvuta katika mahakama ya Allah, katika arshi ya Allah, damu inamtoka, anakukamata nywele zako. Mtume anasema anamkamata nywele zake huku akiwa anatokwa na damu, asema ya Rabbi, damu yangu hii, maumivu yangu haya, huyo ndo sababu, huyo ndo aliyeniua duniani, muulize ya Rabbi, kwa nini ameniua? Allah atamuuliza kwa nini umemuua? Wako watakaosema, Mtume anasema katika hadithi ile sahihi, nimemuua, qataltuhu litakuna alizzatu li fulani fayaqulu innaha laysat li fulan fayabuu biithmihi. Anaulizwa kwa nini umeua? Wako ambao kwa kuwa walikuwa wanatumwa tu na mabosi zao na wakubwa zao, hata magaidi wanatumwa, hata vijana wetu wanaponzwa kwa sababu wanapewa chochote kitu, nenda kauue kwa jina la dini, anapewa fikra mbaya. Hata uwe nani, yoyote anaiua nyuma yake kuna mkubwa wake anayemtuma. Hata wewe Muislamu umevamia watu, umeenda kuwaua bila hatia yoyote, si akili yako, kuna wako wanaokutuma kufanya kazi ile. Sasa wauaji watasema ya Rabbi, nimeua kwa sababu ya fulani, fulani ndo kaniambia ua, na nimetekeleza agizo la fulani ili fulani aendelee kuwa juu duniani. Allah atasema fulani sasa hayupo juu tena, leo na yeye atakiona leo. Kisha madhambi yote ya yule aliyeuawa yote atachukuliwa na kuwekewa yeye, anabakia muuliwa kuwa msafi, anaambiwa wewe nenda peponi. Kisha yule Atakiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nataka nihitimishe na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tatu. Hadithi ya kwanza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa man sammaa sammaa Allahu bihi yawm alqiyama, mwenye kufanya hapa duniani ili kutangaza jina lake apate kusikika zaidi, Allah atamjalia malengo yake atatimia na atafanya kwa ajili ya nafsi yake kutangaza. Waman yushaqiq yushaqiqu Allahu alayhi yawm alqiyama, na atakayewapa watu ugumu akawapa uzito katika maisha yao, Allah na yeye atampa uzito na ugumu siku ya Kiyama. Kisha masahaba akamwambia Rasulullah, ausina, tuusie. Akasema inna awwala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii hadithi nzito sana ndugu zangu, hii hadithi nzito sana ndugu zangu, na nataka hadithi hii ndo niifanye kuwa ya mwisho kwa uzito wake. Mtume, masahaba wanamwambia tuusie, anasema inna awwala ma yantinu min al-insani batnuhu, mwanadamu atakapozikwa na akaingizwa kaburini, kitu cha kwanza kabisa kitakachooza, cha kwanza kabisa kuanza kuoza na kutoa harufu mbaya, Mtume anasema tumbo lake. Ukishaingizwa kaburini, ndugu yangu, tumbo linaanza kujaa, litapasuka kama puto. Maiti wote wanasikia, wenyewe mlio juu hamjui chochote. Mtume anasema cha kwanza kuleta uvundo, cha kwanza kunuka, cha kwanza kuoza, cha kwanza kupasuka katika mwili wa mwanadamu ni tumbo lake. Faman istataa alla yakula illa tayyiban falyafal, basi anayeweza miongoni mwenu ya kuwa asile ila kilichokuwa kizuri, asile ila kilichokuwa haramu, basi na afanye hivyo. Nini maana yake? Maana yake wanaokula haramu siku zote katika matumbo yao, tumbo lile ndio litateseka zaidi katika kaburi kuliko tumbo ambalo lilikuwa likila halali tupu. Waman istataa alla yuhala bainahu wa baina aljannati mil'u kaffin min damin ahraqahu falyaf'al, na anaitaka ya kuwa aondoe kizuizi, aondoe tuta liliopo baina yake na baina ya janna, liliopo baina yake na baina ya pepo. Hii maana yake kuna matuta mengi sana, kuna vizingiti vingi sana, kuna beria nyingi sana, kuna vizuizi nyingi sana baina ya watu na pepo ya Allah. Pepo ile unashindwa kuingia, kuna vizuizi vingi sana. Mtume anasema anayeweza kuondoa vizuizi vilivyopo baina yake na baina ya pepo ya Allah, na basi ajitahidi. Kisha akasema hakuna kizuizi kitakachomzuia mtu asione hata rangi ya pepo, na asinuse hata harufu ya pepo, na asiingie hata katika pepo, kuliko mtu kumwaga damu ya mtu kiasi hata kwenye kiganja cha mkono. Atakayemwaga damu ya mtu kiasi kama kwenye kiganja cha mkono, tone moja limemtoka, bahati umempiga ngumi tu, ngumi imempasua damu mdomoni, kichwani, ile damu tayari ni tuta, ni beria, ni kizingiti kikubwa cha wewe kutoingia katika pepo ya Allah. Waislamu, kama utosheki na haya, tosheka na hadithi ya mwisho kabisa, inna awwala ma yuqda yawma alqiyamati baina alibadi fi dima. Kesi ya kwanza kabisa, kesi ya kwanza kabisa kuunguruma katika mahakama ya Allah, kesi ya kwanza kabisa kusikilizwa, kesi ya kwanza kusikilizwa tangia baba yetu Adam anazaliwa mpaka tunakufa mimi na wewe, hakuna anayejua mahesabu ya wanadamu. Tuko wangapi jumla yetu? Hakuna anayejua. Tumevuka maelfu, tumevuka malaki, tumevuka mamilioni, tumevuka mabilioni, tumevuka matilioni, tumevuka hata mazilioni. Kila mmoja ana janga lake siku ya Kiyama. Mimi ninaizungumza na majanga yangu, na wewe una majanga yako. Hakuna mtukufu hapa duniani.
Inategemeana tu madhambi yako, inawezekana haipo kwenye shirki, haipo kwenye kumwaga damu, wewe ni msengenyaji mzuri, unafanya madhambi ya uongo, unafanya hiki na kile, lakini sote tuna madhambi, tunatofautiana katika renki ya madhambi tu, kwamba huyu ana majanga makubwa zaidi kuliko mwenzake. Hakuna malaika hapa katika sisi Waislamu. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kila mmoja wetu atakuwa na kesi siku ya Kiyama, kesi ya kujibu. Sasa kesi ya kwanza kabisa kusikilizwa, ya kwanza kusikilizwa, manake ni zito, manake ni kesi ya aina yake. Yani wewe fikiria mamilioni ya kesi kwa Kiyama, ya kwanza Mola anaanza kusikiliza yeye mwenyewe, wala hakuna hakimu hapo, sijui jaji si nani. Hapa duniani jaji mkuu hasikilizi kesi ninavyojua mimi, wanasikiliza majaji wengine tu, lakini jaji mkuu bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, mnakutana uso kwa macho. Kwa nini uliua? Na mnaelewana lugha. Sema mie Mzaramu atanielewa vipi? Allah Mwarabu, Allah sio Mwarabu. Hakuna anayemjua kwanza yuko vipi. Sikakuumbia Kizaramu yeye, Kiarabu sikakuumbia yeye, Kiswahili kakuumbia yeye, Kichina sikaumba yeye. Mtaelewana tu. Mtaelewana tu. Na Mtume anasema nyote mtaongea lugha ya Kiarabu. Mtasahau yote ya nyumbani. Kiarabu safi, wewe na Mola wako uso kwa macho. Mikono itasema, miguu itasema, ngozi itaongea, macho itaongea. Mashahidi ni miili yako, ni mwili wako na viungo vyako. Sasa tosheka kwamba kesi ya kwanza kusikilizwa siku ya Kiyama kesi ya umwagaji wa damu. Waislamu, hotuba hii sikuileta ila ni kwa sababu ya uchungu nilioupata ya Waislamu wa New Zealand kuuawa watu zaidi ya 50 katika msikiti, hawana hatia, hawana ugomvi na mtu, huko katika bara la Ulaya. Mpaka sasa tunavyozungumza limesahaulika. Hilo lingewakuta wasiokuwa Waislamu lingezungumzwa mpaka Disemba mwaka huu 2019. Na yangeletwa mapicha ya watu gaidi, magaidi Waislamu, na Waislamu wangechukiwa kila sehemu, na wazungu wangevamia misikiti kuchoma moto, hata kama sio wale waliohusika. Lakini limepita, wameuawa watu ambao paka na thamani kuliko wao. Hawatakiwi kwenye dunia hii. Dunia sio yako. Dunia duara baba, inazunguka, itakukufikia na wewe. Kwa mimi kama shekhe, kama dai, kama muhadhiri, kama mlinganiaji, kama imamu, nalilaani vikali mno na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala muuaji yule hapa hapa duniani ndani ya mwaka huu 2019 ampe adhabu, kila mtu aione adhabu yake, kwa sababu mimi ninaamini ya kuwa hatochukuliwa hatua. Sisi watoto wa Temeke tuna neno letu tunaita zugaringi. Kuzuga wingi wake zugaring. Kinachofanyika ni zugaring kwa Waislamu tu. Mtaambiwa amekamatwa, yuko mahakamani. Tuonyesheni akiwa mahakamani picha yake, msimfunike uso, muuaji anajulikana. Yeye mwenyewe katoa pazia, kajionyesha kwenye Facebook yake anavyoua. Lakini mwisho wa siku hakimu ni Allah. Nyinyi nyote sio mahakimu. Yeye halali wala hasinzii, hali hanywi, si mwanaume si mwanamke, hakuna chenye mfano wa yeye, anashuhudia vyote vinavyofanyika. Na hili lingetokea kwa mfano leo, mnatoa mfano, ingetokea Muislamu akavamia kanisa hivi hivi kama alivyovamia huyu gaidi. Huyu gaidi, mimi namuita gaidi kwa sababu wazungu kuitana magaidi wao hawataki. Gaidi ni Muislamu tu. Sasa hivi watampa excuse nyingi, chizi, ana matatizo ya akili. Akiua mzungu ana matatizo ya akili, akiua Muislamu gaidi. Sasa nyinyi ndio mnaongeza chuki katika ulimwengu huu. Akina Kishki wako wachache wanahubiri amani na kuambia watu mcool down. Kuna wengine wehu katika Waislamu wataamrisha watu wakawalipue wenzao. Kwa hiyo ndio mnaongeza hizi chuki na haya makundi ya kigaidi katika ulimwengu huu. Sasa hivi mtasikia huyu hana akili. Lakini angetokea leo akafanya mtu akaguza kanisa, wallahi na hapa ningepanda mimbarini kusema kwamba yule Muislamu kafanya makosa makubwa sana. Sijikombi kwa mtu, sitafuti ridhaa za mtu, sitafuti platform. Alhamdulillah najulikana, umaarufu nilionao unanitosha. Asije katokea mtu akaita kiki, mimi najulikana. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma, kata shingo langu na kilemba changu hivi kinitoe kwenye Facebook, dunia nzima watajua anaitwa Sheikh Kishki, hasa kwa wale wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo sihitaji umaarufu. Kwa hiyo hata ingetokea kanisani Muislamu kenda kamimina Miminia risasi wakiwa wanafanya ibada zao, ningepanda ningesema ni kosa kubwa sana, sababu Uislamu umekataza kutoa roho ya watu wasiokuwa na hatia, hawana kosa. Lakum dinukum waliya dini, mna dini yenu, tuna dini yetu. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu na nyinyi hamwabudu mnachokiabudu. Ndio policy ya Uislamu. Ningesema kwamba yule kafanya makosa asitupake matope, Uislamu umekataza, Qur'ani imekataza kutoa nafsi ya mtu yoyote, ningesema hayo hayo. Kwa hiyo kuona Ijumaa mbili nazungumzia ubaya wa kumuua Muislamu na tukio la New Zealand, usije ukanitafsiri vibaya ukaniambia sasa ikawa, maana kuna lugha inaitwa siasa kali. Mimi si mwanasiasa, siasa sijui, sipo kwenye chama chochote cha siasa. Muislamu akishika dini yake siasa kali, asiyekuwa Muislamu akishika dini yake poa poa tu, sio siasa kali. Kweni waadilifu, dunia hii kwa pamoja tuishi kwa salama. Vinginevyo wachache tunaoamrisha mema na kukataza mabaya, na wachache ambao tunaamrisha watu wasiwache kumwaga damu za watu. Sio lazima awe Muislamu, mtu yoyote yule. Tutapata tabu kwa sababu tutakuwa tuko wachache na wengi watakuwa wanahubiri kinyume na sisi, kwa sababu nyinyi mnatuponza kwa namna moja ama nyingine. Waislamu, nikuombeni kwa heshima na taadhima. Hatuna la kufanya sisi, wala sisemi watu waandamane, wala sisemi naweka tafute makanisa kachome moto, la. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah anasema kosa alofanya huyu habebi mwingine. Wala leo ukimwona mzungu usimvamie ukasema ni kila mzungu. Yule yule ukikutana naye kweli. Hata mimi sijui kama nitamwacha. Imani Sheikh, nazungumza imani yangu, sio dhambi kuweka imani yangu wazi. Yule kaua ndugu zangu watu 50. Lakini nawapongeza raia wa New Zealand. Tangia Ijumaa ile mpaka leo watu hawaswali msikitini, waswali kwenye uwanja wa wazi. Wazungu watakuona Muislamu ni nani. Kwa hiyo kautangaza Uislamu bila kujijua. Wanaenda wanatoa maua pale, maskini wa Mungu, wanalia. Juzi nimepata clip wanaandamana, wanasema Waislamu nakaribishwa katika nchi hii. Kwa hiyo si kila mzungu mbaya na si kila Mkristo ni mbaya, lazima muelewe. Au kila asiyekuwa Muislamu ni mbaya. Wako wabaya na wako wazuri, kama ambavyo sisi tuko wabaya na tuko wazuri. Sisi wenyewe wenyewe kisokorokino, wenyewe kwa wenyewe sisi tunauana hapa, tupendani. Kwa tu balance mambo, na dini yetu ni dini ya balance. Kwa hiyo ninachokuombeni mimi kwamba mimi na nyinyi baada ya swala ya Ijumaa tuswali swala ya jeneza ya ghaib, kuwaswalia ndugu zetu waliokufa. Hichi ndio tunachokiweza na tumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko tayari inshallah? اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اهدنا إلى الإسلام، اللهم اهدنا واهد بنا، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبقي منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588.
888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.